Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 ni matarajio yao kupata viongozi ambao watawasaidia kutatua changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo miradi ya maendeleo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa Dovya jijini Dar es Salaam wamesema kwa sasa wananchi wanatakiwa kuchagua kiongozi sio kwa upendeleo, rushwa au wanachama, badala yake wachague viongozi bora wachapakazi na wasiopenda rushwa ambao wataweza kuwaletea wananchi maendeleo.
Mara nyingi unajua kwenye serikali za mitaa kuna migogoro mingi sana ya ardhi, barabara na sana sana na viwanja, hasasa eneo nani maeneo yetu ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi ambaye ni mchapakazi, anatatua migogoro kwa wakati, sio unapeleka mgogoro kwenye ngazi ya kata au ngazi ya kitongoji, unakuta unachukua zaidi ya miaka 2, miaka 3.
Tunahitaji wenye viti ambao kwanza wanasimamia maadili, na maadili tunayosema ni kusikiliza watu na vile vile kupambana na rushwa, kutokupokea rushwa, yani kusimamia haki.
Tunakwenda kwenye uchaguzi, tusichague kwa mkumbo. Siasa ina mambo mengi, mwingine anaweza kaleta tu uongo au uzushi kumzushia aidha mwenyekiti aliyekuwepo au mgombea. Wananchi tuchekeche, tuangalie maendeleo zaidi, tusiangalie mtu anafanya nini.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Lulenge, halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani, wameiomba serikali kuwajengea kituo cha afya, kwani ni muda mrefu sasa hawana zahanati ya kijiji na kuwafanya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wanasema ujenzi wa kituo cha afya kijijini hapo imekuwa hadithi, kwani ulianzishwa ujenzi ila muda sasa kituo hicho hakimaliziki, huku mwenyekiti wa kijiji hicho Lucas Sultani akikiri kuwepo kwa adha hiyo ya kukosekana kwa zahanati katika eneo hilo.
Shida yetu kubwa huko ni zahanati, kwa sababu wanawake zetu wanazalia njiani, watoto hospitali hawafiki. Juzi juzi hapa mjukuu wangu mpaka tumempeleka Chalinze ambapo ni uzazi wa degedege, yani kazalia njiani.
Mtoto akiumwa tunaenda pale, huduma zingine hamna, tunaenda Chalinze. Yani kutoka hapa hadi Chalinze nauli yake ni kubwa, au kutoka hapa hadi state nauli yake kubwa, uwe na shilingi 10,000 au 12,000. Kwa hiyo tuna shida zahanati.
Wakina mama wengi wanapata shida kutokana na umbali uliokuwepo hapa mpaka kufika kwenye vituo vya afya, kidogo hiyo imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kama serikali itakuwa imeliona hili, tutashukuru kama watakuwa wametufanyia chochote, ili mradi tu kwamba tuone na sisi tunapata huduma hii kwa ukaribu zaidi.
Pale serikali tumekubaliana kwamba tuwe na zahanati, lakini tuanze kuwa na zahanati kwenye kitongoji ambacho mahitaji ni magumu sana, kwa sababu wale wananchi wa kitongoji wa kijiji hiki kupata huduma lazima watembee zaidi ya kilomita 12. Tumeanza mkakati tukakusanya material kama tofali 2800 za broko, tumeanza kuweka site, tumesafisha kiwanja pale, lakini bado ni nguvu ni ndogo kwa sababu ya mambo ya uchumi na mambo mengine. Kwa hiyo tunahitaji serikali itie mkono wake angalau basi tuondokane na hiyo adha ya kupata huduma ya afya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wazazi wametakiwa kuwa na utaratibu wa kuwapeleka watoto wao kwenye maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii nchini, ikiwemo maeneo ya makumbusho, ili kuwasaidia watoto wao kujifunza masuala mbalimbali ya kihistoria na kupata elimu kwa vitendo mbali na kusoma darasani. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wafanyabiashara wa vituo vya makumbusho ya kitalii jijini Dar es Salaam wamesema watoto hutembelea maeneo hayo ya kihistoria kunawapa nafasi ya kujifunza masuala mbalimbali nje na yale wanaojifunza darasani.
Nilikuwa nahamasisha kwamba hata watoto wa wanafunzi waweze kutembelea sehemu zile tofauti tofauti kama mbuga za wanyama, sehemu za kama sisi wasanii hapa kijiji cha makumbusho. Watajifunza vitu vingi sana kupitia kwetu, mambo ya sanaa, vitu tofauti, vitu vya asilia.
Hata wanapokuwa mashuleni nini, wakishaona nyumba za asili, wakiuliza maswali wanasema tuliona makumbusho, tuliona wapi? Kwao wanakuwa yani wanaelewa, wanazidi kupata upeo.
Napenda kuwashauri wanafunzi na walimu shule za serikali na binafsi kuwapeleka wanafunzi wetu katika mbuga mbalimbali kama vile Manyara, Serengeti, Mikumi ili kuweza Kukuza utalii wetu wa ndani.